Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Wananchi baada ya kuondoshwa na Mamelodi Sundowns kwenye robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kupitia changamoto ya mikwaju ya penati baada ya goli lao kukataliwa kwenye dakika zile 90 za mchezo, ikapelekea game kwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penati na wakapoteza mikwaju mitatu, huku Young Africans wakifunga miwili, Mamelodi wakifunga mitatu na wakipoteza miwili, wakawa wamefuzu kwenda nusu fainali. Mamelodi, Young Africans wakawa wameishia hapo. Msemaji wa Young Africans Ali Kamwe anasema, nimemuomba rais wa Young Africans Engineer Hersi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kufungua msimu wa 2024 2025 apambane awezavyo atuletee Mamelodi Sundowns. Sisi na wao bado hatujamalizana. Wangapi mnaungana na mimi kwenye ombi hili kwa rais wetu Engineer Hersi Said, wananchi wenzangu, ili tuhakikishe ya kwamba kisasi tunakwenda kulipa. Kisasi ni lazima kilipwe. Hiki ambacho ametufanyia Mamelodi Sundowns ni lazima tuwapige iwezekanavyo. Lakini pia akasema haitakuwa na mvuto kama tukipanga nao kundi moja msimu ujao wa CAF Champions League, kutokana kwamba tayari wameshaonekana kuwa ni wazurumishi, alisema Zichichalicho ambaye ni miongoni mwa kiongozi wa Young Africans. Official akasema na refa asibadilishwe, lakini Ali Kamwe akasema hapana, tutampiga, bora asije huyo refa. Kwani mliwazidi nini? Hebu tutolee upumbavu wenu. Nani kama mwanaume angepishana nao? Sasa we robo tatu tu dakika za mchezo unazuia, lakini fuck up. Ni maneno ya Ali Kamwe akitaka kucheza na Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa wiki ya kilele cha mwananchi 2024 2025 wakati wanafungua msimu mpya baada ya msimu huu kutamatika. Je, wewe kama shabiki wa Young Africans, mwanachama, ungependa kuona Young Africans wakifungua na Mamelodi Sundowns kwenye ufunguzi wa ligi msimu ujao? Je, hamtapasuka wananchi? Mtawezana kweli na Mamelodi Sundowns licha kuwa amewapasua kwa mikwaju ya penati?